Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo ni siku ya tarehe ya 18 ya mwezi huu wa 5 na mwaka ni huu wa 2024. Siku ya leo nitazungumza mambo matatu na nikuombe tu unisikilize kwa makini sana kile ambacho nitazungumza mahali hapa. Jambo la kwanza, ninaomba nizungumze na Wakristo wote tulioko hapa Tanzania na hata wale ambao tuko nje ya nchi hii ya Tanzania. Kuna formula ambayo Yesu aliiweka au kanuni ambayo Yesu aliiweka ya watu wote ambao wanafikiria kufanikiwa katika maisha au katika maeneo ambayo wanaishi. Kwa lugha rahisi, tukiona hatufanikiwi, hatupigi hatua, ni kwa sababu kuna formula au kuna kanuni ambayo hatuifuati. Yesu alitoa formula au kwa Kiswahili kanuni. Alitoa kanuni ambayo Wakristo wote tulioko duniani, especially Tanzania, kwamba tukitaka kufanikiwa tufuate hii formula. Ukiona kanisa watu wanasali vizuri, wanaomba vizuri, lakini matatizo bado yapo, ujue kuna formula, kuna kanuni wanazikosea. Hii nchi yetu hii ilipata uhuru mwaka 61. Ukihesabu mpaka leo hii, huu ni mwaka wa 63 wa uhuru. Lakini hii nchi ukiangalia kana kwamba ina miaka 10 ya uhuru. Kana kwamba ina miaka sijui 14 ya uhuru au miaka 7 ya uhuru. Kwa sababu gani? Wakristo tulioko Tanzania hatufuati formula, hatufuati kanuni ambayo Yesu ameisema. Naomba niseme hiyo kanuni ambayo Yesu alizungumza. Wengi wenu mnaijua lakini mnaidharau. Na ndio maana hampigi hatua. Sikiliza. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 6 ukianzia mstari wa 31 ukashuka mpaka 33, unasema msumbukie mle nini au mnywe nini au mvae nini, hayo yote Baba yenu wa mbinguni anayafahamu. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sikia vizuri, anasema hivi, msisumbuke mle nini au mvae nini, maana hayo yote mataifa huyasumbukia, lakini nyinyi utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yote mtazidishiwa. Maana yake mataifa au watu wasiomjua Mungu, wao ndio wanatafutia hivyo utajiri, mali na kadhalika. Lakini sisi tunaambiwa hivi, tafuteni kwanza ufalme na haki, alafu hayo mengine yote hayo ya mle nini mnywe nini mtapata zaidi. Nisikilize vizuri, kuna watu hapa wanafikiria kwamba mambo ya ufalme na haki ni ya wanasiasa peke yao tu au ni ya watu fulani fulani tu. Hapana. Nisikie, nisikize vizuri. Siasa ni chombo ambacho kinatumika kutengeneza utawala. Dini pia ni chombo ambacho kina uwezo wa kutengeneza utawala. Imani pia ina uwezo wa kutengeneza au ni chombo cha kutengeneza utawala. Mnisikilize. Ufalme ni aina ya utawala. Yesu anawaambia watu hivi, matatizo mliokuwa nayo shughulikieni utawala. Shida mlizokuwa nazo dawa yake ni utawala na haki. Kipindi ambacho Yesu alikuwepo palikuwa na ufalme, utawala wa aina ya ufalme. Kwa anawaambia hivi, shughulikieni huu ufalme, huu ndio una shida. Shughulikieni mambo ya kifalme, lakini pia na haki zake. Hili ndio jambo la kwanza la kushughulikia, sio la pili. Sio ushughulikie baadaye. Shughulikia kwanza. Kwa ukiona nchi kama hii ya Tanzania ina miaka 63 ya uhuru, bado tuna shida za umeme, bado tuna shida za barabara, tuna shida za madini, tuna shida ya kilimo, ujue kuna tatizo katika utawala. Hii ni agizo ambalo Yesu amelitoa. Okay. Yaani hii ni formula. Yaani okay. Nenda hata pale kwako. Okay, hebu niongee vizuri, lugha rahisi uweze kunielewa. Utawala kwa lugha ya chini kabisa, utawala ni mfumo wa kumiliki na uchaji Uchaji ni kazi au kufanya kazi au kufanyia kazi au kufanyiwa kazi. Kwa ukisikia utawala ujue ni mfumo uliowekwa ili kumiliki bahari, kumiliki ardhi, kumiliki maliasili, kumiliki mbuga za wanyama, kumiliki anga, kumiliki vimelea ambavyo viko katika uso wa dunia, kumiliki sijui. Yani ukisikia neno utawala ujue inahusu kumiliki. Ni mfumo ambao unakutengenezea kumiliki, lakini pia na kufanya kazi, watu kufanyia kazi au kufanya kazi au kufanyiwa kazi. Ndiyo maana ya nini ya utawala. Kwa hiyo Yesu anajua fika kwamba hawa watu wana shida kwa sababu kuna tatizo la umiliki, kuna shida ya kumiliki ardhi. Ukiona kuna matatizo ya migogoro ya ardhi, ujue kuna matatizo kwa wamiliki, wanaomiliki au wanaomilikisha. Mnisikilize mnielewe. Mkiona soko la ndani ya nchi halikui, kuna shida za utawala. Wanaomiliki haya masoko ndio wana shida. Yaani mnielewe, yaani Wakristo mnielewe. Anasema kwenye Zaburi 2:8, mniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu na miisho ya dunia kuwa miliki yenu. Kwamba hata watu pia, watu wanamilikiwa, ni urithi. Urithi ni kumilikishwa. Miisho ya dunia ni mipaka ya ardhi inamilikiwa. Kuna mtu anamiliki Tanzania hii, kuna mtu anaimiliki. Ni nani? Mnamjua? Arusha inamilikiwa, mnamjua anayemiliki? Soko la nchi, soko la nchi la ndani, kuna mtu analimiliki, mnamjua? Sasa ukiona kabisa soko la nchi halikui, lina shida, umasikini mwingi, bidhaa haziendi, shida inamiliki. Mnielewe, yani shida inamiliki. Ukiona Tanzania haipigi hatua, shida ina hawa wanaoimiliki Tanzania ndio wana shida. Kwa hiyo shida, mimi sijui nisemeje. Yaani that's why mimi siwaongei vibaya, lakini nasema baba zetu hawa, wakina Mwakasege hawa, wakina Mwingira, wakina Jodevi hawa, wakina Mzee wa Upako, wakina Kakobe, wakina Kulola, wote hao ni kweli na watumishi wa Mungu, lakini haikufaa nchi iwe hivi, na wao wapo wanaangalia, haikufaa. According to Christianity, kutokana na Ukristo, tafuteni kwanza ufalme, utawala. Kwa kama nchi hii ina maaskofu, ina manabii, ina wainjilisti, na bado nchi iko hivi hivi, nchi hii ina kila kitu, hali ya hewa nzuri, udongo wenye rutuba, ina madini, ina mbuga za wanyama, ina watu wenye nguvu, ina watu wenye akili, yani ina kila kitu, alafu bado nchi iko hivi hivi, kuna shida ya miliki. Na hapo pote na eti hii nchi ina Wakristo, tena maaskofu, watumishi wa Mungu, manabii, mitume, walimu wakubwa kabisa, na nchi iko hivi hivi, wana shida hawa. Ndio mimi nawaambia hapa, kuna matatizo, yani tuna shida. Shida sio fedha, shida sio mali, shida ni utawala, haumilikishi. Yaani mnielewe, mnielewe Wakristo, mnielewe, mnielewe Wakristo. Ameongea Yesu, shida zenu ni za kiutawala, tatueni matatizo ya kiutawala kwanza. Okay, hakuishia hapo, akasema na haki, na haki yake. Kila mtu ajue ana katika nchi hii ana haki ipi, ana haki gani? Haki za mtu kumiliki, ndio haki ya mtu kuoa au kuolewa, haki ya mtu kufanya kazi. Haki zako ni zipi? Okay. Kwa nini kanisa halipigi hatua? Kwa sababu ya mifumo ya kanisa. Kama mifumo ya kanisa iko sawasawa kwenye eneo la haki la mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa, kuna shida humo.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo swala la utawala na haki za nchi sio za watu, sio za viongozi peke yao, sio za siasa peke yao, ni za Wakristo wote. Narudia, utawala wa Tanzania unawahusu Wakristo wote. Hapa naongea kwenye ground yangu, naongea kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Mathayo 6 anzia mstari wa 31. Tena kabisa akawaambia hivi, msihangaikie mali, msihangaikie mnavaa nini, mnakula nini, hayo yaacheni. Anasema hayo yaacheni. Bwana asifiwe sana. Naomba nizungumze na Chama cha Mapinduzi CCM. Mnisikilize na nyinyi pia mnisikilize hapa. Acheni haya mambo yenu hayo ya kuwanyima watu haki, kujivisha culture ambazo hazipo. Sababu katiba ndio mfumo. Okay. Nini maana ya mfumo? Mfumo maana yake ni utaratibu unaowekwa ili kumiliki. Nisikilize na tafsiri. Mfumo maana yake ni utaratibu unaowekwa ili kumiliki. Sawa? Utawala ni umiliki na uchaji. Yaani utawala ni mfumo wa kumiliki na uchaji. Mfumo maana yake ni utaratibu. Nitafsiri hapa, maana yake utawala maana yake ni utaratibu wa kumiliki na kufanya kazi au kufanyia kazi au kufanyiwa kazi. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo tukiunda katiba, maana yake tunaunda utaratibu wa kumiliki na kufanya kazi, kufanyia kazi, kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kama CCM mmeunda kabisa katiba yenu, mmeunda utaratibu wenu, mkaweka na haki ya kila mwana CCM, leo kwa nini mumnyime haki huyu ambaye anataka achukue fomu? Kwa nini? Why? Kwa nini? Maana ni haki yake ya katiba, ni haki yake ya katiba yenu nyinyi wenyewe. Ni utaratibu ambao mmekaa wenyewe mkauandaa, ni haki yake. Na mimi hapa nanyoosha maneno, ni haki ya Gwajima, ni haki yake Gwajima kuchukua fomu. Kwa nini kumnyima haki? Kwa nini kuanza kutangaza kwamba mgombea tunaye mmoja tu, maana hii ni culture yetu? Kwa nini? Huko ndio kunyima haki. Kama na yeye pia ni mtu wa CCM, tena mwanachama aliye hai, tena sio tu aliye hai, ni mbunge pia. Okay. Amejipima labda, au anaweza akajipima akajiona nafaa kuwa president. Kwa nini kumnyima? Kwa nini? Ndio ile amesema Yesu, shughulikieni hawa kina Makalla hawa ambao ndio kabisa wanaeneza kwamba hii ni culture yetu. Culture yako na nani? Culture yako na nani? Hii ni culture yetu, sawa, na nani? Umewauliza hao wote? Ulimuuliza Membe? Mbona Membe yeye alikataa na kabisa akaamua nachukua fomu. Hiyo culture ni ya nani? Ni yako na nani? Utagundua hii culture ni ya watu wachache ambao wanataka wamiliki wenyewe, yaani wamiliki wenyewe, wengine wasimiliki. Yeah, ndio. Bwana asifiwe sana. Imesema Biblia, na mimi nasema hapa kabisa ukweli, mnayoyafanya sio haki. Okay. Mtakayoyafanya sio haki, maana bado haijawa. Bado haijawa. Bado haijawa. Na mimi nasema kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, ndio mtajua kwamba Tanzania hii kuna watu wa Mungu. Kama Mungu aishivyo, ndio mtajua kwamba Tanzania hii tuko watu wa Mungu kabisa. Yawezekana wakina Mwakasege wao walikaa kimya, wakaingia mitini. Wakina baba yetu hawa, wakina Mwingira mitini, wakina Mzee Upako mitini, yaani kila mtu mitini. Mimi nasema hivi, kama Mungu aishivyo, sina mamlaka ya duniani, Na mamlaka ya mbinguni, nitaitumia mamlaka ya mbinguni mpaka hii nchi ikae sawasawa kabisa kabisa. Nitasali, nitaomba, yani nitafanya kila ishara, yani mpaka Mungu atashuka hapa, atateremka kabisa. Sababu kabisa kabisa mtu anazungumza, yani katika kauli ambazo ziliniboa sana ni kauli ya huyu mwenezi huyu. Hii ni kweli katiba inaruhusu. Katiba ndio taratibu huo sasa. Anyway, naomba nisiongee sana kuhusu hapo, lakini Watanzania, Wakristo mlioko CCM, mambo haya msiyaendekeze. Msiyaendekeze. Narudia tena, Wakristo nyinyi mliokoka, nyinyi mlioko CCM, msiendekeze haya mambo, msiyaendekeze, msiyaendekeze. Mkiendekeza ndio mambo ndio haya sasa. Hatuna umeme hapa, ni tatizo. Umeme ni mgao, leo upo, kesho haupo, mara dakika 10 upo, 10 zingine haupo. Yaani mambo ya hivi haiwezekani. Eti tuna shida ya umeme tangu mwaka 61 kipindi kile cha uhuru mpaka leo ni vile vile tu kabisa, vile vile tu. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa, ni kabisa haiwezekani. Kuanzia miaka ile mpaka leo hii tuna shida tu tuna shida ya ajira kwa nchi kama hii kabisa. Haiwezekani. Kuna mtu leo hii hapa kupata shilingi 2000 ya kula kwake ni tatizo. Mwingine kabisa yuko hapa hata kabisa bando la kuangalia hii video hapo hana. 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 Why? Matatizo ya kinchi. Ndio maana kwenye Ufunuo Yohana inasema mnyama ni ufalme, na huu ufalme una mtu. Kwa hiyo shida sio mfumo, huyu mtu ambaye ndio anasimamia huu mfumo. Bwana asifiwe sana. Mimi siongei mengi, lakini naendelea kushauri na nitashauri kila siku na nitasema kuhusu CCM. CCM, fuateni katiba yenu, tendeni haki, tendeni haki. Hiyo haki isiwe ya mtu mmoja tu, isiwe ni haki ya rais tu peke yake. Hata hawa pia wana haki. Wakina Gwajima hawa pia wana haki. Hawa kina waziri mkuu hawa na wenyewe pia wana haki ya kuchukua fomu, wana haki, ni haki yao. Na kabisa unamkuta Mkristo na yeye pia amekaa eti anasupport, tuna mmoja tu, wakati katiba kabisa inaruhusu. Kama ingekuwa katiba iruhusu ni sawa, ni sawa kabisa, ni sawa. Bwana asifiwe sana. Tanzania lazima tujifunze kutembea kwa kufuata utaratibu, kufuata utaratibu. Okay. Kama mtu hajui ni sawa sawa. Kama kweli mtu hajui ni sawa, lakini kabisa huyu mtu anajua kabisa mimi haki yangu ni hii. Okay. Naomba nimalizie la mwisho. Bwana akanionyesha kuhusu habari ya mkoa wa Singida. Nikaona mashamba ya vitalu kule Singida, alafu yana barabara ambazo zimeingia huko, na barabara hizo ambazo zimeingia mbele yake kuna mkoa. Kwa hiyo nikaona kuna cha kwanza hapa, cha pili, tatu, nne, vitalu hivi, cha kwanza, cha pili, tatu na nne, alafu kuna barabara imepita hapo hivi, alafu kila kitalu barabara imepanda juu, imepanda, imepanda. Kwa nikaona baadhi ya watu wa dini fulani ambao ibilisi ndio amewaweka, na hao baada ya mimi kuzungumza kuhusu unabii wa toba ya Singida, sasa wanaamua kwenda kufanya vurugu. Nikaona hawa watu wa dini ambayo hapa nisiseme jina, na hao watu hawatokani na Mungu, wanakwenda na kabisa hawa watu sio watu wa dini ya Ukristo, sio, ni dini nyingine. Hapa nisizungumze, sitaki maneno na mtu hapa. Nikaona sasa wanajifunza hizi njia ambazo sisi tunazipita, na wenyewe pia sasa wanataka kujifunza wapite hizi njia. Mtashindwa kabisa. Hizi njia hizi sio kama mnaofikiria nyinyi. Lakini Bwana akaniambia, ambia watu wangu wasiwaonyeshe njia, wasiwaonyeshe njia, maana Wakishafika Singida watawageukeni, watawageuka. Bwana anambia hivi, ingieni shambani, msipite kwenye njia hiyo, piteni shambani ili wasione njia. Nazungumza kwa mafumbo na hii ndoto si ya DC. Kuna watu wana mapepo ya utambuzi wanaweza wakaelewa. Kwa hii ndoto si ya DC, siisemi hapa, ila nawaambia tu watumishi wa Mungu hawa, huyu msimuonyeshe njia. Kuna ambao sio wa Mungu huku, kuna ambao wana nia mbaya, nia yao sio njema kwenye hii dini hii. Ni kweli kwenye hii dini kuna watu wana nia njema tu kabisa, hawana shida na mtu, wanaishi maisha yao ya kiimani vizuri kabisa, lakini kuna ambao ni wakorofi, ambao si Mungu amewaweka. Ndio hao sasa wana mpango wa kufanya Singida kuwa kama ni empire yao. Nikaona kabisa wanaharibu makanisa kabisa, wanavunja makanisa, wanafanya hujuma kule kabisa. Nikaona Bwana akaniambia msiwaonyeshe njia, maana naenda kuwatwanga na wapiga wote hawa, ila nyinyi msiwaonyeshe njia. Na mimi nasema hapa, watumishi wa Mungu mlioko Singida au nje ya Singida, ambao mna mpango wa kwenda kuokoa Singida, msiende kwa njia hiyo, piteni kwenye mashamba. Narudia, piteni kwenye mashamba. Biblia imesema nyinyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu, msipite barabarani. Hebu ni kidogo hapa ni nani rahisishe. Msipite barabarani, pita kwenye mashamba. Shamba maana yake ni kanisa. Piteni kwenye makanisa, msipite kwenye barabara. Barabara nisiseme, maana hawa wanataka na wenyewe wapite barabarani, mashambani hawawezi. Haleluya! Okoeni watu wenu. Narudia, Bwana atakwenda kuitandika Singida kama watu wasipotubia, wasipoacha njia zao mbaya. Msipoacha njia zenu mbaya, Bwana anakwenda kupiga mkoa wa Singida, na especially watu wa hii dini, watu wa hii dini, hii dini hii. Bwana amesikia vilio vya watumishi wa Mungu. Bwana anakwenda kupiga hii dini hii, ingawa sio wote, sio wote. Kuna dhehebu fulani la hii dini kabisa nikaliona ndio ambao linakwenda kushambuliwa, pigwa kisawasawa. Bwana akaniambia hivi, waambie wasipite barabarani, kama ni toba zao zipitie kwenye makanisa, shambani, sio barabarani. Yaani usiweke jukwaa ukaanza